Wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Konde, Dr. Stephen Kimondo ameeleza kusikitishwa kwake na mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, akidai haukuwa huru na haki katika kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi ambao bado hali zao za kimaisha ni mbaya kwa sehemu kubwa. Dr. Kimondo amesema hayo wakati mahojiano yake maalum Jumatatu Disemba 16, 2024 ili kupata maoni yake baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa na maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025. Mchungaji huyo amesema uchaguzi huo ulivurugwa na serikali tangu mwanzo kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kutokana na kushuhudiwa kwa dosari kadhaa, hivyo kueleza uchaguzi huo kuwa haukuwa huru na haki na ulijawa na upendeleo, uenguaji wagombea wa vyama vya upinzani bila sababu za msingi na mengineyo. Akija kwenye uchaguzi ambao mimi siamini kama ulikuwa uchaguzi wa maana halisi ya uchaguzi uliovurugwa kwa makusudi kuanzia hatua za awali kabisa tangu kutungwa kwa sheria na kanuni za uchaguzi. Watu walalamikia, lakini hawakusikilizwa kwenye uandikishwaji. Kuna mambo ya ajabu yaliyotokea kama kuandikisha watoto wadogo na marehemu, lakini hata wakati wa uchaguzi tulisikia kulikuwa kura za wizi au kura bandia, lakini pia zaidi ya hayo tulisikia mauaji ya baadhi ya wagombea na watu wengine waliokuwa wakishiriki katika zoezi la uchaguzi. Tulisikia mauaji huko Singida, Tunduma, mahali kwingine, mauaji yaliyohusishwa na uchaguzi huo. Watu walinyimwa haki ya kuchagua watu waliowataka wawe viongozi wao, na wengine walinyimwa haki ya kuchaguliwa kuwa viongozi kwa sababu ya taratibu zilizowekwa. Kutokana na hayo, kiongozi huyo wa kiroho na mfuatiliaji wa siasa za Tanzania amewashauri wananchi kuungana kudai upatikanaji wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ambayo haitakuwa na upendeleo. Watanzania ninawaomba tuungane kukemea vitendo viovu vya uchaguzi nchini Tanzania. Naomba tuungane kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili katiba katika uchaguzi zinazofuata zifanyike zikiwa huru na haki. Wananchi waamue wao wanataka viongozi wa aina gani. Wananchi wakishiriki, maana yake wanakuwa na mamlaka ya kuwawajibisha iwapo wanakwenda kinyume na matarajio yao, lakini pia wanakuwa tayari kushirikiana na viongozi hao kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kama tutakubaliana kuhusu katiba mpya, ombi langu kwa Tanzania waanzie pale tume ya Jaji Joseph Warioba ilipoishia. Kuna mambo mazuri ndani yake. Mchungaji Dr. Stephen Kimondo amesema ikiwa mabadiliko yatafanyika ikiwemo kubadili mifumo ya kiuchumi na kupata katiba, basi uchaguzi mkuu mwaka 2025 hautakuwa na tofauti ya serikali za mitaa mwaka 2024. Akisema pia uchaguzi huo umeendana na ule 2019 wa viongozi waliopatikana bila kupingwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza mchungaji hapa, hususan kwenye upande wa masuala ya uchaguzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.